Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Endelea na darasa ya kitabu cha Bulughul Marami min Adillati al-Ahkami cha Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayh, katika mlango katika kitabu al-Buyu'i, babu al-hibati. Naam. Wal umra wal-rukba. Tayeb. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم العائد في هبته كالكلب يقيء ثم يعود في قيئه. Ndipo hapo watu watanyamaza kimya, ndipo hapo. Haya, wa ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, na tokana sana Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwie radhi yeye na babake, qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, al-aidu fi hibatihi, mwenye kurejea katika hiba yake, kalkalbi yaqiu, kama mbwa anatapika, thumma yaudu fi qaihi, kisha anarudi kwenye yale matapika yake, katika yale matapishi yake yale, anarejea anakula. Muttafaqun alayhi, hadithi imekuwa Bukhari na Muslim. Maana wewe ukishakumpa mtu hiba, mgea kitu umempa, kisha usirudi kumwambia ile kitu nilichokupa nipe mwenyewe, haifai. Ubaya wake kama kwamba mbwa ametapika kisha anarejea ile matapishi yake kwa, ndio ubaya wake kurejea ile hiba uliyopewa kumpa mtu. Upo? Naam. Wa fi riwayati lil-Bukhari, na katika riwaya ya Imam Bukhari rahimahullah, laisa lana mathalu sawi, hakuna kwetu sisi mfano uliokuwa mbaya, mfano wa ubaya, alladhi, yule ambaye yaudu fi hibatihi, anarudi katika hiba yake, kal kalbi yaqiu thumma yarji'u fi qaihi, kama mbwa anatapika kisha anarejea kwenye yale matapishi yake. Almaana alijmali, maana kijumla. Qad qaddamtu, hakika nimetanguliza, anna min ahami maqasid alhiba, katika miongoni mwa yaliyo muhimu mno ya makusudio ya hiba, isafu almuhtaji, kama kumsaidia mwenye haja, mwenye kuhitajia, au idhari albirri, au idharu albirri watawaddudi, au kudhihirisha mapenzi na kudhihirisha birri, kufanya birri, kufanya wema. Ndio katika hiba makusudio. Makusudio ya hiba ni kumsaidia mwenye kuhitaji, au ni kudhihirisha birri, kwamba mtu anafanya birri, anafanya jambo jema, au tawaddudi na kuonyesha mapenzi. Ndio hiba ilivyo.
Fa idha arada alwahibu rujua fi hibati, sasa alipotaka yule mwenye kutoa hiba kurejea katika hiba yake aliyotoa, wa kana al-akhidhu laha min as-sinf al-awwal, akawa yule aliyechukua ni katika ile sifu ya kwanza ile, yule ambaye mwenye kuhitaji. Fa innahu qad yuqihu fi al-hajati wal-usri, atamtia yule mtu katika haja na uzito, kishapokea kitu anaona shaki za jao, kisha anamwambia nipe, mtenda na uzito. Wa in kana min an-nawi akhari, kwa ile namna ya pili ya biri, kudhihirisha kwamba unafanya mapenzi naye na kumfanyia biri, kufanyia wema. Fa innahu ziyadatu ala qatl al-mawsul, itakuwa kama kuzidisha kukata kile kilichoungwa. Manake kama umemuunga alafu kisha umemkata, kad yuaddi li aswa min dhalika, lakini itapelekea kufanya ubaya zaidi. Ala ananipa alafu anachukua. Wa huwa al-aghlab, na ndio aghlabu inakuwa hivyo akifanya mtu. Wa kana rujuu ala alwajhain min qaba'ihi sani, falidhalika zajara ash-shar'u anhu. Fakana rujuu, basi ikawa kule kurejea ala alwajhaini, kwa njia zote mbili zotajwa hizo. Min qaba'ihi sanii, ni katika vitendo vibaya sana viovu. Falidhalika zajara ash-shar'u anhu, kwa sababu hiyo sheria ikakemea mtu anayetoa hiba kisha akairejea, kama mbwa ametapika kisha akarejea matapishi yake, mfano wake. At-tahlilu al-lafdhi al-aidu alladhi yarji'u, al-aidu yule ambaye anarejea, yaudu fi kaihi yarji'u fayabtadi'u ma kana faqa'ahu, anarejea na kuyameza yale ambayo yeye ameyatapika. Mbwa yatapika alafu anarejea na kula tena yale matapishi. Hey, ni uchafu ulioje. Aliposema laisa lana mathalu sawi, make la yanbaghi lana ma'shara almu'minina, haitakikani kwetu sisi yenye mkusanyiko wa waumini, an nattasifa bisifatin dhamimatin, kusifika sisi kwa sifa iliyo yenye kutukanwa. Yushabihuna fiha akhasu alhayawanati, takuwa inafanana na sisi mtu katika sifa kama hiyo katika wanyama ambao walikuwa ni wabaya sana, wachafu. Mbwa kafanya najisi, mtu afanya hivyo kama mbwa amekuwa. Kwa mfano huo, yeye mtu kumwambia mwenzio mbwa tu bure bure, mbaya sana. Mbwa ni mnyama mbaya, kafanya najisi, alafu mtu amwambia mbwa mkubwa, kalbu wahid tunatukanana. Ya mbwa wengine wakasirika, mbwa jina ambia mbwa bwana. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, lilladhina la yu'minuna bil akhirati mathalu sawi, wale ambao wasiamini siku ya mwisho ya kiyama, mfano ni mfano wa ubaya kabisa. Maanake wana wale ambao wasiamini siku ya mwisho, maanake lilladhina, hii lamu ya kumiliki, lilladhina la yu'minuna bil akhirati, wana wale ambao wasiamini siku ya mwisho, wana nini? Mathalu sawi, wana mfano mbaya, mfano wale mbaya. Kwa hivyo tukitoa hiba asirejee, isipokuwa tu maneno tutakuja kusikia mbele. Mtu anaweza kurejea katika hiba yake akimpa mwanawe, nawe anaweza kuchukua. Baba na mama akitoa hiba, atamwambia nipe ile kitu, tukupa kitu. Basi tukitaka kumtia kero tu mtoto, mtoto analeta kero lake na wewe unamletea kero lako. Unayo nafasi ya kufanya. Fiqhul hadithi, hadithi hii fiqh inatufahamisha vipi? Taharimu rujui fil hiba, inaharamisha hadithi kurejea mtu katika hiba, shatoa alafu anarejea hiba ile. Wa huwa madhhabu jamahiri ulama, ndio madhhabu ya jumhuri ya ulama rahmatullah alayhim. Illa hibatal walidi liwaladihi, isipokuwa hiba ya mzazi mzee kwa mtoto wake. Kama dalla alhadithu almadhi, kama ilivyojulisha hadithi iliyopita. Wa sayadullu alhadithu alati, pia itajulisha hadithi inayokuja mbele inshallah taala. Waqad qala at-Tirmidhi, wal Imam at-Tirmidhi rahmatullah alayhi amesema, An baadhi ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ghairihim, kutoka kwa baadhi ya maswahaba wa Mtume Mwenyezi Mungu ridwanullahi alayhim, Mtume Mwenyezi Mungu sallam maswahaba zake, wa ghairihim, na wengineo. Anasema nini? Man wahaba hibata lidhi rahimin, aliyetoa hiba kumpa jamaa yake arhamu zake wale, falaysa lahu an yarji'a, hana uwezo ya kuirejea ile hiba. Walahu an yarji'a fi ghairi dhi rahimi, ana uwezo kurejea kwa wale arhamu zake. Intaha, maneno mekwisha. Al-Imam Tirmidhi kapokea kutoka baadhi maswahaba wa Mtume sallam na wengine wasiokuwa maswahaba Mtume, kwamba mtu akitoa hiba kumpa katika arhamu zake wale, arham mara nyingi inakusudiwa upande wa mama, kwa upande wa mama, lakini hapa inakusudiwa kama ni ile familia yake sasa, upande wa baba, upande wa mama, watu wake wale, baba zake nani. Nasema hana uwezo akishakutoa alafu kuirejea, hana uwezo kuirejea. Wala hu, lakini ana uwezo yeye an yarjia, kurejea katika hiba yake aliyoitoa, fi ghairi dhi rahim, kwa sababu katika asabu wale arham zake, kisha kumpa nipe bwana, anaweza kurejea. Intaha, maneno magusha haya yanatokana na masahaba Mtume sana. Lakini tazama hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dhahaba Abu Hanifa, al-Imam Abu Hanifa, yeye amekwenda ila hili rujui fil hibati illa lidhi rahim, mtu anaweza kurejea hiba yake isipokuwa kwa arham zake tu basi. Mfahamu eh? Arham zake akiitoa hawezi kurejea, lakini watu wengine anaweza kurejea. Waqad taawala al-Hanafiyya, watu wa dhehebu la Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi, wametoa tawili hadha alhadith bitawilin ba'idatin, wametoa tawili hadithi ile mbali kabisa, kama kwamba akili haikubali. Wa awrada al-musannif al-hadith al-ati fi ar-radd ala man ajaza dhalika. Sasa al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani akaileta hadithi hii sasa inakuja warudi hawa wanaosema kwamba mtu atakitoa nini hiba kwa sokuwa arhamu zake hawezi, anaweza kuirejea kwa arhamu zake tu basi ndio hawezi kurejea. Umefahamiana eh? Hadithi inakuja mbele. Wa urada al-musannif al-hadith al-ati, akaileta mtunzi rahmatullah alayhi hadithi inakuja fi radi, katika kuwarudi ala man ajaza nani kaliojawizisha ile kwamba ati ukitoa hiba kumpa aliokuwa sio arhamu yako unaweza kuirudia hiba yako. Basi analeta hadithi inapingana na kauli zao na kusema maneno tuko. Wa Ibn Umar wa Ibn Abbas, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar na Sayyidina Abdullah bin Abbas radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awawie radhi wote hao, wao na wazee wao baba zao wote masahaba. Qala, wamesema wawili hao, la yahillu lirajulin ani nabii sallallahu alayhi wasallam, inatokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qal, kwani iko qala au qala qala basi itakuwa amesema hawa wawili hawa waliopokea hawa kwamba qala, wamesema kwamba amesema Mtume sana, sawa eh? La yahillu li, lakini pia kila kitabu kimeandikwa qala eh? Vitabu vyote vimeandikwa qala la mwalifu. Ajibu. Ani nabii sallam qala, ilikuwa ni nabii sallam qala, ilikuwa wa Ibn Umar wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala ani nabii sallam qala. Sasa ani nabii sallam qala, naona sasa ndio ndio mshikili haya. Ala kul hali tuseme ndio wanasimulia wao kutoka kwa Mtume sallam. Qala sawa bwana, qala ndio ilikuwa sawa hasa. Inawezekana kusema qala maana ishaingia pakati ani nabii sasa. Ishakuwa ani nabii sallam qala. So qala qala we mwanzo, yani wa Ibn Umar wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, so qala. Sisi tuko pamoja? Yote hajaondoka bado lipo. Basi qala, Mtume amesema La yahillu lirajulin muslimin, si halali kwa mtu aliye Muislamu, an yu'tiya al-atiyata, kutoa kipoa, yani akatoa kitu kumpa mtu, thumma yarjia fiha, kisha akarejea akamwambia nipe kile kitu chokupa bwana, rudishie mwenyewe. Walikuwa watu wanafanya mpango sana, fahamu watu wafanyia, na wale wanaowafanyia mara nyingi ndio hawajui, anamuonea kile kitu kupa mtu mwenyewe bwana. Illa alwalidu fima yuti waladahu, kaikawazi hapa Mtume sana, isipokuwa mzazi kwa mtoto wake kila alichokitoa kumpa mwanawe. Mzazi anaweza kumwambia mwanawe, nipe bwana, anunulia gari mpya, mara muona anatia gogi barabarani, leta kiburi, anaanza kufanya barabara, nipe nafungua gari basi. Ah, unakwenda wapi mzee? Ah, basi gari basi kufai wewe. Ah, si hakuna kitu. Nitakwenda kujinyonga, kajinyonge. Sasa kuna mtu anaitwa kajinyonge huko. Alikuwa anataka gari ya shamba ile Mwarabu babake. Ambaye atajinyonga, ambaye kajinyonge. Basi baba akamwambia atajinyonga kweli. Akamnunulia gari nafikiri. Basi ndio kajinyonge maarufu kajinyonge. Haya. Basi hii inaonyesha hadithi iko wazi kabisa. Unafahamu? Hii imewarudi wale waliosema kwamba ukitoa kumpa ambaye sio katika gharama zako unaweza ukairudia. Hapana, hapa Mtume ikakataa. Mtume sana anasema nini? La yahilu lirajuli muslimin, si halali kwa mtu aliye Muislamu an yu'ti al-atiya, kutoa kipoa au kipawa, thumma yarjia fiha, kisha akarejea. Umetoa kitu kisha mwambie mtu kile nilokupa nipe bwana, nataka urudishiwe eh? Si halali. Mtume sasa anasema illa alwalidu fima yuti waladahu, isipokuwa mzazi baba au mama alichokitoa kile ambacho anatoa kumpa mwanawe, ana uwezo kumwambia nipe mwenyewe. Fahamu? Rawahu Ahmad wal arba'atu, wamepokea Imam Ahmad na wanne rahmatullah alayhim. Wanne ni al-Imam Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah, wanne hao. Wasahahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban wal Hakim, hao watatu wote rahmatullah alayhim wamefanya hadithi sahihi. Tayib. المعنى الإجمالي جمع هذا الحديث بين الحديثين السابقين. Imekusanywa hadithi hii au imekusanya hadithi hii baina hadithi mbili zilizotangulia. Idh, kwani dhahiruhuma at-ta'arud, dhahiri hadithi zile mbili kama kuna kupingana. Fadalla ala anna jawaza birujui mukhtasun bilwalidi fima yuti waladahu. Hii hadithi hii tulimaliza hii ikajulisha hasa kwamba inajuzu kurejea kwa mzazi ambacho anakitoa kumpa mtoto wake. Basi mwingine yoyote mtu hawezi kuchukua hiba baada ya kuwa kishatoa. Sawa? Wa anna tahrima rujui fi ghairi hadhihi surati, na kwamba uharamu unaoharamishwa kuirejea ile hiba baada ya kuitoa ni katika sura isiyokuwa hii aliyojawizisha Mtume sallam kwamba mzazi kumpa mwanawe kisha kwambia nipe nilichokupa, hii si haramu, lakini sura nyingine zote zobakia itakuwa ni haramu. Una kwa arham wala ulikuwa sio tawil arham. Tupo atahlilu lafzi, kufungua zile matamshi, la yahilu manake ya harumu, ile kusema si halali manake ndio nini? Si halali manake haramu. Fahamu kwamba si halali kufanya manake ndio haramu juu ile jambo. Fiqh alhadith, hadithi inafahamisha tahrimu rujul muslimi fil hiba, haramu kurejea, imeharamishwa kurejea kwa Muislamu katika hiba, illa alwalida fima yahabu liwaladihi, isipokuwa mzazi kile ambacho anatoa hiba kumpa mwanawe. Wa huwa qaulul jumhuri, na ndio kauli jumhuri ulama wote wakubaliane, haina shaka. Mzazi akimpa mwanawe ana haki ya kurejea wakati wote, kwa sababu hadithi ya Mtume inasema anta wa maluka liwalidika, Wewe na mali yako wewe zote za mzazi wako. Au umemiliki nini? Sasa si kama nasarifu tu mwenyewe kutoka usarifu kakupa, sasa na katika usarifu wake anasema rudisha sasa. Tupo? Haya. Waqala baadhi ahli alilmi, wamesema baadhi ya watu wa ilmu, yajuzu rujuu fil hibati duna sadaqati. Watu wa ilmu bwana wanasema inajuzu kurejea katika hiba, lakini sio katika sadaka. Hiba umetoa, kuna hiba na kuna sadaka. Hiba umempa mtu na ukatumia neno ile wahabtuka hadha, fahamu? Au kama mtu tu nimekupa, unafahamu? Sadaka tasaddaqtu, au nimekupa sadaka kwa Kiswahili ndio sadaka. Sasa baadhi ya ahli wanasema yajuzu rujuu fil hibati duna sadaqati, inajuzu kurejea katika hiba mtu kitoa, lakini katika sadaka haiwezekani. Sadaka ushaitoa huwezi kuirejea kwambia nipe. Lakini hadithi ilipo ndio hivyo. Tumesikia eh? Waqala jumhurul ulama, jumhurul ulama rahmatullahi alayhi wasema alwalidu yuradu bihi alabu wal ummu. Alwalidu hapa nakusudiwa ni baba na mama, ndio alwalidu. Sawa eh? Alwalidu hapa nakusudiwa ni nani? Ni baba na mama. Baba au mama, alabu au al-ummu. Moja katika hao wote ndio alwalid. Tayib. Wale Subulu Salam, kitabu mimi changu ndio hivyo, nimeshambuliwa na mchwa. Kwa hivyo sasa hivi napitia humu. Ni kitabu kingine cha inshallah imekuwa kama mtia mtu kilema. Kuna juzuu moja, juzuu ya pili humu. Juzuu mbili zile pamoja zinakuwa juzuu mbili mbili. Wadudu wabaya kweli kweli hao. Wana mashambulizi makali kweli kweli. Wa an Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa Aisha Mwenyezi Mungu amlazi, ummul mu'minina, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, Mtume sallam alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallam yakbalu alhadiya, anakubali hadia. Na hadithi nyingine yasema kana Rasulullah sallama la yaruddu alhadiya, Mtume sallam alikuwa harudishi hadia, akitoa hadia harudishi. Kuna hadia na kuna hiba na kuna sadaqa na kuna nini? Hiba, hadia, sadaqa na kuna na zaka. Na zaka eh? Sasa Mtume sallam hadia alikuwa harudishi hadia. Qala la yaruddu alhadiya. Kipoa hadia na mtu yote kitu arudishi. Hata kipoa kitu cha mnyambi nyambi kidogo kidogo hapo arudishi. Mtu kaambia unanipa kitu kama hichi bwana. Arudishi, anapokea. Anapewa mara nyingine kikwato cha mguu kile kibonda cha mchuzi anakipokea Mtume wa Mungu sallam. Ndio naye pia kaletewa na wewe mtu anafanya kejeli. Na njaa mimi nataniletea hii. Tumekipokea sana sana katika tabia zake tukufu. Sasa kuna watu akipewa kitu hataki. Haya. Wayuthibu alaiha, na yeye lakini akilipizia ile. Maana ukafi kama kilipi. Kwa vile naye anatoa mkabila, anatoa. Atampatia chochote tule japo kwa siku ile. Ndio ile man asda alaykum ma'rufa fakafiuhu, anayekufanyeni wema mlipeni. Illa mtaqdiru, mkitoweza fad'uhu la, ombeni dua. Ni watu Waislamu wanataka mambo kupeana, sio kwa njia ya ushindani wala sio kwa njia ya matatizo eh. Maana kuna wakati mwingine mtu kanipa, mimi nitampa bwana, sijione kanipa na mimi nina uwezo kumpa, au kanipa na mimi nitampa, nitamlipa tu, sikuwa na haja mimi nakupa naye, lakini mimi nitamlipa naye. Ikiwa nia mbaya, basi mtu atakosa, atatoka patupu. Lakini nia kianzisha, shetani anachezea watu ndio zao.
Sasa mtu akili yake sawa sawa, wewe ukimpokelea utapata thawabu. Kwanza ukimpokelea utapata thawabu, kisha na wewe ukifanya hivi kama alifanya Mtume pia utapata thawabu. Sio kama unataka kufanya kwa akili zako unapotaka wewe mwenyewe, kichwa mchungwa, mimi nifanye hivi hapa, mimi sitaki kupewa na mtu kama huyo. Sasa nitamlipizia, nitamfanyia hivi. Basi umetoka patupu, umeharibikiwa wewe. Lakini sasa ushasoma, ushajua hivyo, unasema la, kumbe mambo haya yako hivi, basi utafuata sheria. Kama mtu hajasoma atafanya upumbavu tu basi. Tayeb. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii kaipokea Imam Bukhari rahmatullah alayhi. Al-maana al-ijmali jaa fi al-hadithi, imekuja katika hadithi hii. Anhu sallallahu alayhi wasallam, natokana na Mtume sallam, kauluhu, neno lake, tahadu tahabu, pia nini hadia, tunu inaitwa kwa Kiswahili ndio hadia, kwa Kiswahili tuna tunu, mpa tunu mtu kitu, umtunikia kitu, ndio maana yake tunu. Maana pia unaweza kufahamu bado umempa tunu, maana yake umemtunikia. Basi ushaeleweka nafikiri sasa. Sawa eh? Ndio umempa tunu wake, umemtunukia kitu umempa. Sasa Mtume anasema maneno haya sana, tahadu tahabu, peaneni hadia, peaneni tunu, mtapendana. Pia Mtume sana anasema jubilatul qulubu hubbun ila man ahsana ilaiha, au kama qala sana, nyoyo hizi zimeumbwa kumpenda yule ambaye anazifanyia ihsani hizi nyoyo. Watu wengine maudari kwa kweli wanatoa kwa kweli kumjenga ule mtu mapenzi yake yajaye kwake kwa ule anampa vitu. Ufahamu? Hata huyu mtu mtoaji akiwa ni mbaya kweli kweli, anafanya ubaya tu, lakini mazingira yake shamtengeneza yule katika kumpa. Ndio jubilatul qulubu hubbun ila man ahsana ilaiha. Pia jubilatul qulubu bughdhun ila man abghadha ilaiha. Pia nyoyo zimeumbwa kumchukia yule ambaye azibughudhi zile nyoyo zile. Nyoyo pia zimeumbwa hivyo. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio Kiarabu tu labda kuna hata mfano Kiarabu. Hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asijaa fi hadithi anhu sallam qulu tahadu tahabu. Peaneni hadia, peaneni tunu, mtapendana. Madhalika, na hilo lima, kwa kile ambacho turithu, urithisha, mrithisha mambo kama hayo, alhadia ni hadia fi nafsi almuhda ilayhi, kwa yule ambaye anaipewa ile hadia. Narithisha, ukimpa hadia nampelekea kupenda. Ana nampa vitu asikupende. Lazima akupende. Wal aslu, nilikuwa la asli, anna almuslima, kwamba muislamu yuhibbu li ghairihi ma yuhibbu li nafsihi, anampendelea mwingine yale ambaye anaipendelea nafsi yake, kama alivyosema Mtume sallam, ahibba linasi ma tuhibbu li nafsika, wapendelee watu lile ambalo unapendelea nafsi yako. Waislamu kuna mpango huo, sio wote, wengine wameharibika kidogo zao zina kutu zinarudi nyuma kwa mambo kama haya, lakini Waislamu wa kweli ndio sifa zao hizi. Wal aslu anna almuslima, kwamba muislamu yuhibbu li ghairi, anampendelea mwingine, ma yuhibbu li nafsihi, ambaye anapendelea nafsi yake. Wa yuthibu ala almarufi bil marufi, na yeye analipa kifanywa jema, na yeye anafanya jema. Huyo ndio Muislamu. Sio kila siku tu yeye tunapokea tu, asante, jazakallahu khair, barakallahu fik. Kila siku asante, barakallahu fik. Wewe unatoa tuna mbali tu japo kidogo, lakini umetoa. Alafu anasema kajikaza, hajajiregeza. Kujiregeza vibaya, nataka mtu ajikaze kidogo. Abibaya ujikaze, si ndio? Wayusibu la fa kaifa alqawlu bi akram alkhalqi wa askhahum sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni hivyo basi, vipi neno la huyu mtukufu wa viumbe na ndio mpaji wao, yani mkarimu wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, neno lake ndio hili. Basi wale watu walifuate tahadu tahabu, na akifanyiwa jambo naye analipiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yujazi wa yukafi, mafahamu yusibu ni maana yake sio mambo ya thawabu, kulipa sio lazima, fa asabahumullah, no maana akawalipa. Basi yusibu maana yake yujazi wa yukafi, naye anamlipa yule mtu wa yukafi, anajaribu kumfanya kile kile alichomfanyia. Analetea bokoboko sahani nzima, na mimi nitampelekea biriani nzuri sahani nzima. Bwana kaniletea pakacha na madoniani, na mimi nitampelekea pakacha.
La maembe mazuri, sio pakacha la mashesheli. Wengine mara pelekesha pakacha mzigo shesheli. Leta mtu machungwa, mpelekea madansi. Hapana, mpelekea kizuri bwana. Unafahamu eh? Bwana. Khairukum ahsanukum qada'an, Mtume sana anasema mbora wenu yule mzuri wenu zaidi wa kulipa, akalipa analipa kwa uzuri zaidi. Kupa machungwa unampelekea madansi. Ukuletea mabalungi unampelekea ndimu tamu. Naam. Haya. Wa saba idha raja, manake ayarija lahu hadiyatan makana, manake kairudia ile hadia, kaika malipo, yeye kalipa kitu kwa kitu fulani, naye akampa kitu fulani jamaa, kama karudisha malipo fanywa ile hisani ya kupa hadia. Ndio maana yake fi kul hadith istihbabu lisabati ala alhadia, inapendekezwa sunna mtu kukupa hadia na wewe mjibu, mfanyie tunu naye umpe. Wadhaba baadhi ulama ila wujubi dhalika wa huwa ba'idun an hadha al-akhdh min hadha al-hadithi. Baadhi ulama wamekwenda wanasema ni wajibu ukipewa tunu na wewe toe tunu umpe mwenzi, wajibu wanasema, lakini asema mkwenda mbali hao, itakuwa vipi wajibu yake? Lakini alladhi ba'dahu yustadallu alayhi, lakini hayana kuja mbele, kuna hadithi inayoshia mbele inakuja utolewa dalili kwa dalili, hakujisemea tu jamaa kwamba kusema ni wajibu. Kuna hadithi mbele yetu inshallah taala tutakusikia. Waqala baadhi malikia rahmatullah alayhi, anasema yajibu thawabu ala alhiba, wajibu kulipa katika hiba, idha atraqa alwahib, yule mwenye kutoa akitoa tu basi mfanyie mlipe. Wakana mimman yatlubu mithlahu thawab, na akawa katika wale ambao yutlabu mithlu yatlubu mithlahu thawab, yani utakiwa kwake, yutlabu utakiwa kwake kulipizwa. Ndio pengine mtu, kuna watu wengine bwana, watu wako hali zao si kama tajiri bwana, na watu wengine wa mashamba nguleta mara pakacha bwana limejaa nini bwana limejaa vitu kwa kweli, vitu vya thamani. Nini vitu vya thamani? Akutilia mtu mwingine ndizi pukusa mkungu mzima, ndizi moja pukusa sasa hivi sijui 1000 sijui unaona basi mkungu mzima umeletwa ndizi zimeongoka nzuri anakuletea, basi tu leo umepokea tu, huna chochote unachokifanya. Unapokea mkungu mzima wapukusa, hata tunaambia asante, jazakallahu khair, Mwenyezi Mungu aikoleze ardhi yako imee zaidi, izalishe kwa uzuri. Hapana, tafute kitu naye mlipe maana. Kalfaqiri almughni lilghani, kama fakiri kwa ghani, bikhilafi ma yahabahu al'a liladna, kinyume kwa katoa juu kumpa chini, kwa chini akitoa kumpa juu, wa juu bwana anatakiwa mtizame naye huyo chini ampe naye. Fahamu? Safari moja nilikwenda kule katika safari zangu, nilikuwa ndo Salala kule kwenye ile makamu ya Sahibi Mirbati Sayyidina Imam Muhammad bin Ali Mirbati rahmatullah alayhi, kuna khadim pale mwenye kwa sifa zake, kabila yake Al-Ghassani, yeye ndo khadim kwenye ile makamu ya Sahibi Mirbati. Aliponiona mimi mwanafunzi nasoma Ribati, narudi Hadhramaut, narudi basi na vitu kidogo nitakupa, mpelekea Habib Salim Shatili. Ambaye sawa. Akatoa alivyovitoa, mimi sikuchungulia ndani ya bidhaa katika mfuko, lakini mwisho akanipa daba Hindu, bahasha ile ina pesa ndani. Akamwambia na hii tampa Habib Salim Shati. Mwanachuoni mkubwa Habib Salim, Habib Shati yuko juu kihadhi. Mwanachuoni mkubwa, alafu ana nafasi nzuri mashallah. Nyumba yake kunjufu, anasaidia wanafunzi, anasaidia watu wa mji. Rahmatullah alayhi. Huyu bwana yupo mpaka leo khadimu. Basi niliporudi nikampelekea Habib Salim, bwana ya amana imepona ule bwana ule. Jina lake tena nimeandika Al-Ghassani, kanipa vitu. Ila Al-Ghassani sio Al-Ghassani. Al-Ghassani alikuwa kadhi ndio Al-Ghassani, yule sio Al-Ghassani. Lakini kama umekubali anambia afungue. Akafungua, kila kufungua oh. Kila akifungua vitu asema oh. Alafu nikatoa na bahasha, na bahika kupa hivi. Oh, akafungua ile bahasha, kuna namba nifungue, nikafungua mwenyewe Al-Habibi. Akaifungue. Oh. Una namba yake ya simu? Nikamwambia nayo namba yake ya simu. Nikamwambia basi. Wewe unakwenda hivi karibu? Nikamwambia hapana, mimi bado kidogo. Oh, Sema makubwa. Kwa hivyo imetoka kwa chini imekuja kwa ya juu, mtu mkubwa. Kwa hivyo akaona mimi hapa haiwezekani anilete vipi. Sasa yeye sijui tena kamlipizia vipi. Lakini mpaka kauliza namba ya simu, sio kama nitakumwambia tu barakallahu fik, shukran, ahsant. Lazima naye ndio kumfanyia mkabili. Hivi ndio inavyotakikana. Al-Habib Salim shatangulia, Mungu amrahamu. Wanafaa nabii. Huyu bwana yuko hai khadimu. Ndio anaongoza hadhara siku ya Ijumaa pale kwenye kama ya Sayyidina Imam Mirbat. Waqala Shafi'i fi al-Jadid huwa qawl al-Hanafiyya al-hibatu li thawabi batilatun la tanaqib. Hiba Imam katika Jadidi, kauli yake Jadidi, mtu akitoa kisha tena alipiziwe tena, anasema batil Imam Shafi'i. La tanaqib, kufungamani, liannaha bai'un bi thamani majhul, kama kwamba imekuwa bei kwa thamani iliyokuwa majhuli isiyojulikana. Wewe umempa mtu kitu kisha akakulipizia, umekuwa kama umefanya bei alafu umepokea kile kitu bila kujua utapokea nini mwanzo. Hii katika kauli jadidi. Wakati mwingine kauli zake jadidi inakuwa hazina nguvu kuliko kauli qadim. Qadim inakuwa zina nguvu, siku nyingine zimekhalifu. Inawezekana hii pia imekhalifu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu Allah.